Majina naitwa Ombeni Tarimo, ni mwalimu wa VETA Moshi katika fani ya Industrial Instrumentation. Katika maonyesho haya ya Sabasaba tumekuja na huu mfumo ambao unaitwa Programmed Irrigation System ambao umebuniwa na wanafunzi wa mwaka wa tatu katika utekelezaji wao wa project wakiwa mwaka wa tatu kama ilivyo ada katika fani yetu. Mfumo huu kama nilivyosema unaitwa Programmed Irrigation System, ni mfumo ambao unachukua taarifa za mkulima. Tunachukua zile taarifa za mkulima jinsi anavyotaka shamba lake liweze kumwagiliwa, vile vile shamba lake anavyotaka shamba lake liweze kumwagiliwa dawa. Kupitia mfumo huu sasa, kupitia zile taarifa anazotupa yule mkulima sasa, tunaziandaa kupitia kwenye kompyuta. Kupitia kwenye kompyuta tunaziweka katika lugha ambayo kuna kifaa chetu kiko hapa kinachoelewa ile lugha ya ile taarifa aliyokuwa ametupa yule mkulima. Ile lugha sasa tunaihamishia kwenye hiki kifaa ambacho tunaita PLC. Baada ya hapo nini kinatokea ni kwamba kitafanya kazi kutokana na jinsi yule mkulima alivyokuwa anahitaji shamba lake limwagiliwe. Kwa sababu kama tunavyojua wakulima wengi wanakuwa na shamba alafu wanaajiri watu wengi kwa ajili ya kusaidia kumwagilia. Sasa kupitia huu mfumo haina haja tena kuajiri watu kwa ajili ya kumwagilia. Hivyo huu mfumo wenyewe unamwagilia mazao yake vizuri. Kama yule mkulima alikuwa anahitaji mazao yamwagiliwe aidha mara 3 kwa siku au mara 4 kwa siku au mara 5 kwa siku, mfumo huu unamwagilia wenyewe mara 4 mara 5 kutokana na jinsi mkulima alivyosema tumwekee mfumo huu uweze kumwagilia. Na uzuri zaidi kupitia huu mfumo, mkulima anapo install huu mfumo hana haja ya kubadilisha mfumo, kwa sababu labda mwaka huu aliotesha mahindi, mwakani anaotesha maharage, haina haja ya kubadilisha mfumo. Kinachobadilika pale ni program tu kutokana na nature ya mazao anayokuwa aliyoyaotesha, kwa sababu kuna mazao mengine yanahitaji maji sana, mazao mengine hayahitaji maji sana. Lakini faida mojawapo inapunguza ile wingi wa kuajiri watu kwa ajili ya kumwagilia. Mfumo wenyewe unamwagilia. Lakini kadhalika na hilo, mfumo pia una uwezo pia wa kunyunyuzia dawa, kwa maana kwamba yule mkulima kupitia ile ile njia alizokuwa anapitisha kumwagilia, mfumo huu una uwezo pia wa kunyunyuzia dawa, kwa maana kwamba anachokuwa nacho anakuwa na ziada ya tanki, anakoroga dawa yake kwenye tenki ambayo ni mass nyingi. Baada ya hapo ile tenki tunakuwa na pampu inanyonya dawa then inaanza kusambaza kupitia kwenye shamba. Kama unavyojua watu wengi wanaajiri watu kwa ajili ya kunyunyuzia dawa, na wakati anaponyunyuzia dawa kuna wakati kama tunavyojua binadamu anafikia sehemu anachoka. Sasa kama akichoka, uwezo wa kumwagilia dawa alioanza nao unapungua, tunasema efficiency inapungua. Sasa kupitia huu mfumo dawa itamwagiliwa constantly kila mmea au kila zao. Kwa hiyo kama ni mazao, yule mkulima ana uhakika wa kupata mazao mengi zaidi. Kama nilivyosema awali, mfumo huu pia unatumia sola kwa wale ambao wanakaa wale ambao wako mbali na sosi ya umeme. Ana uwezo wa kutumia huu mfumo akawa na uhakika wa umwagiliaji kwa kutumia sola. Na vile vile kama tulivyoleta hapa ni umeme wa sola, lakini tumeweza kubadilisha kutoka kwenye umeme wa sola tukapeleka kama umeme wa kawaida ambao tunasema ni umeme wa TANESCO, na mfumo ukaendelea kutumika. Kwa hiyo hapa tumekuwa na mfumo ambao unatumia sola tukaibadilisha kwenye umeme wa sola tukabadilisha ukatoka umeme wa sola ukawa umeme wa AC ili uweze kuendesha pampu yetu na mambo mengine.